Ganda ya ndizi ni lishe nzuri kwa mtoto. Maganda ya ndizi tunayapata baada ya kuzimenya, iwe mbichi ama zilizoiva. Katika maeneo ambayo ndizi zinatumika kutengeneza pombe, mara nyingi unaweza kukuta pia wingi wa maganda ya ndizi. Wengi wakishamenya ndizi wanatupa maganda jalalani. Wanafanya hivi huenda ni kwa sababu hawajui faida ya maganda ya ndizi, hususan zinazoiva. Wazee wetu walikuwa wanaamini kuwa mtu akiteleza baada ya kuyakanyaga ganda la ndizi anapata kifafa ama ugonjwa wa kushtuka shtuka. Hata hivyo, hakuna tafiti zilizodhihirisha hiyo, licha ya kuwa katika maganda hayo ambayo jamii kubwa inaamini taka kuna ponyo la maradhi mbalimbali, pia ni lishe kwa watoto. Maganda ya ndizi yanasaidia kuzuia kisukari cha kupanda, presha ya kupanda na kushuka, yanasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula tumboni, yanasaidia mwenye tatizo la kutokupata choo, minyoo na typhoid. Pia yanasaidia wale wenye tatizo la mikono kutetemeka na mwili kushtuka shtuka. Namna ya kuandaa: chukua maganda ya ndizi zilizoiva, yasokote na yaanike. Baada ya kukauka vizuri yasage. Unaweza kusaga yenyewe kama yalivyo ama ukachanganya na lishe nyingine. Unga wake kijiko kimoja cha chai unaweza kuweka katika maji moto ama uji mwepesi katika kikombe cha chai ama katika mboga. Au kilo moja ya maganda ya ndizi yaliyokauka changanya na robo lishe kilo. Kisha saga pamoja unga huo, tengeneza uji kwa ajili ya mtoto, utasaidia kumfanya awe na afya nzuri ya akili. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info update. Najua pia unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi kupitia hapa pa Dr. Mandai TV, kwa sababu sisi tunasema hatuna gadogo. Kila kitu kwetu sisi ni fursa, ndio maana tunahabarishana hapa na kujuzana vitu kwa kina zaidi. Lengo kubwa ni kujua afya yako inaenda vizuri zaidi.